Lazima ashikiliwe na watu au mtu kadiri ya madaraka yake. Maana kuna chifu, kuna sabu chifu, kuna manduna, kuna majumbe. Kwa hiyo majumbe walikuwa hawaruhusiwi kuzikwa na mtu, ni wale manduna kwa wakati. Utawala wa kichifu bado unaendelea, lakini hauna nguvu sana, kwa sababu toka 964 baba wa taifa alipozimisha utawala huo na kuonekana kwamba kusiwe na vurugu ndani ya chama tawala cha tano, pale pakafifilishwa, na mpaka sasa hivi tunatambulikwa na serikali kwamba hapo nyuma palikuwa na machifu, na wale machifu tunapata heshima kwa kweli, lakini sio ya kutosha kama kutoa lawama kwamba kulikuwa na machifu na kadhalika. Chifu Emmanuel Zuru kwa sasa hivi tulikuwa tunamtumilia kama chifu kwa sababu amerithi kutoka kwa baba yake na kwa babu yake na kwa babu ya baba yake. Kwa hiyo kwa muda wote wa nyuma akilisimamia Baraza la Makumbusho kama chifu kwa matatizo mbalimbali, hata katika madai ya kichwa cha mzee Songea yeye amesaidia, na pia Father Paul Karipi ametusaidia yule wa Peramiho, na watu wa ofisi ya makao makuu ya mashujaa ya makumbusho imetusaidia pia, lakini tulikuwa tumefeli, kaonekana kile kichwa hakijaonekana.
Makumbusho.
Kuna vichwa vingi ambavyo viliwekwa kule na Wajerumani, kwa hiyo hakijajulikana kipo wapi mpaka sasa hivi. Matumaini ya kukipata kwa kweli hatunayo, kwa sababu miaka mitatu tumesumbuka na hilo jambo, mpaka sasa hivi hatujaona kitu. Sasa labda sisi familia ndio tuna makusanyiko ya kuweza kurudia tena hilo jambo lirudiwe. Kwa nini kama vichwa vingine vilirudi, mfano Mkwawa, na hicho kisirudi? Wako makabila mengine ambayo makabila alikwa yaliyoalikwa au tulioyakuta yanatamka kwamba kichwa cha Songea kipo pale kwenye kaburi lake. Si kweli, si kweli. Hao ni wenda wazimu, kiwiliwili tu, na sio kichwa cha Songea, hakipo.
Pale kimezikwa kiwiliwili.
Tunatambua na sababu tunayo ya kukiri kwamba kichwa cha Songea pale hakipo, kwa sababu Songea alikuwa wa mwisho kunyongwa. Alipandishwa mara ya kwanza akashuka mzima. Wazungu walijiuliza why, kwa nini we hivi? Lakini Songea hakujibu, na walimwona anabadilika, macho ya njano, macho mekundu, macho meupe na macho rangi ya kijivu. Wakashangaa wazungu, wakajadiliana kwa nini ashuki, na wote tumewanyonga mara moja. Wakasema hapana, tutarudia. Walimpandisha, alishuka mara ya pili. Wakamshauri, kwa sababu kulikuwa na wakalimani wale wangoni, kwa lugha zao hawawasikii wazungu, kwa sababu wao Waingereza wanatumia Kiingereza. Kwa hiyo kulikuwa na mkalimani pale, wakamuuliza Songea kwamba bwana, sisi wewe tunakubakiza uweze kubaki. Akawajibu kwamba nibaki ni mtawale nani? Manduna wangu wote mmeua, wajumbe wangu wote mmeua, ndugu zangu wote mmewamaliza, mimi nitamtawala nani? Songea hakukubali, alibadilisha rangi Songea ya mwili wake. Wazungu wakashangaa, hiki ni kitu gani? Mbona kinabadilika badilika macho, rangi, alikuwa rangi nyeusi, anarudi tena kwa rangi hii, inakuwaje? Ndipo mzee aliposema Songea babu kwamba tuueni, lakini mtakuja kukutana na watoto wetu siku za usoni. Wakampandisha Songea kwa kiapo hicho alichosema, tuueni lakini mtakuja kukutana na watoto wetu. Kweli Songea alipandishwa tena mara ya tatu. Alishuka Songea, wazungu wakaona huu upuuzi, tumemshauri amekataa, wakampiga risasi na wakakata kichwa, wakatoa pale, kikazikwa kiwiliwili. Na ndivyo alivyofanyiwa Mkwawa,
Kwa hiyo kichwa kikapelekwa Ujerumani.
kichwa kikapelekwa Ujerumani, na ndicho walichokifanya Wajerumani. Na sababu gani ambayo Wajerumani iliwapelekea kuridhika au kwenda kukifanyia utafiti? Na ndipo tunapobishana na baadhi ya watu wengine hapa Songea, wamekuwa wajaji, halafu wanazungumza habari ambazo hawazijui, kwamba Wazungu kitu kilichowafanya wachukue kichwa cha mzee Songea ni kwamba kule mabadiliko ya hali yake, anashauriwa, anakataa rangi, anabadili macho, macho yanakuwa rangi hii mara rangi hii mara rangi hii. Wakasema tukafanyie utafiti, na ndipo katika Tanzania nzima au Tanganyika kwa wakati ule vilitoka vichwa viwili kwa Watanganyika, Songea na Mkwawa. Lakini kitu ambacho kilifanyika, wenzetu kule wasomi walikuwa walio wengi wamesoma katika familia ile, wakaanza kufuatilia serikalini na mpaka kurudishwa kichwa cha Mkwawa, lakini chetu sisi hakijarudi mpaka sasa.
Kwa maoni yako ile kubadilika badilika wewe unadhani nini ilitokana na nini? Macho nasema yanabadilika.
Mzee Songea kwa kweli Mwenyezi Mungu tu namna alivyomuweka, Mungu alivyomuweka na yeye alivyomjalia kipaji nani, tuseme nini, tuseme Mungu alivyomuumba na alikuwa mtu ambaye kadiri unavyojua unaweza ukazaa watoto watatu, lakini wote watoto watatu hawawezi wakafanya kazi moja. Sasa yule Mungu alimteua kuwa katika familia ile awe ni mtu ambaye kama wa maajabu maajabu, na ndivyo alivyokuwa jemedari wa kuongoza vita. Kwa sasa hivi tunaweza kusema alikuwa waziri mkuu.